Hello, shalom. Ni siku nyingine tena na namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee ambayo ametuwezesha mimi na wewe kuiona siku ya leo tena, na karibu katika mwendelezo ama mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu. Na siku ya leo nina somo ambalo linasema ijue namna nzuri ama zijue kanuni muhimu za kukuwezesha kushinda vita ama kumshinda adui yako. Maisha yetu kama Wakristo, kama wanadamu, tunapitia vita mbalimbali kila siku. Tunaposhinda vita hii, inainuka vita nyingine. Kwa hiyo maisha yetu tokea tunazaliwa mpaka sasa na tunavyoendelea kuishi, vita hazitaisha, maadui hawataisha. Kwa nini? Kwa sababu kadri ambavyo unazidi kuinuka na vita nazo zinainuka. Unavyoongezeka viwango vya rohoni, lazima na maadui wa rohoni wataongezeka. Ulizoea kupigana na mchawi mmoja, saizi viwango vinaongezeka. Utakutana na mizimu, utakutana na malaika walioasi, utakutana na mashetani. Kwa hiyo kadri viwango vyako vinavyozidi kuongezeka, uwe na imani ya kwamba, uwe una ufahamu ya kwamba vita nazo zinaongezeka. Vita haziishi ila zinaongezeka. Biblia inasema tunakuwa kutoka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo isikuchanganye ama usijue ya kwamba vita ukimaliza hii basi umemaliza kila kitu. Maisha yetu ni vita mwanzo mpaka mwisho. Na Yesu anasema yeye ashindaye nitampa taji ya ushindi. Huwezi kupata taji kama haushindani, wewe sio mshindi. Kwa hiyo maanisha vita zipo, lazima mtu apigane ndipo apate ushindi. Na mara nyingi katika vita zetu ambazo tunapigana, unakuta mtu na Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nguvu. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa, maarifa hawana. Nguvu wanazo, uwezo wanazo, wanao mamlaka wanazo, ila hawana maarifa. Kwa hiyo kitakachokuangamiza wewe sio kwamba nguvu ya Mungu haipo ama Mungu hayupo pamoja na wewe. Kitakachokuangamiza ni kwa sababu kosa maarifa, haujui kanuni ya vita. Biblia inasema katika Hosea 4 mstari ule wa 6. Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6 a. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na mstari wanaendelea kusema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo inamaanisha ukiingia kwenye vita usipojua kanuni, uwe na uhakika ya kwamba utapigwa tu. Haijalishi una upako, una nguvu kiasi gani, ukikosea kanuni unapigwa. Kwa nini? Kwa sababu adui yeye kutushinda sisi haimaanishi ana nguvu, ila anazingatia kanuni, anazijua kanuni za kutushinda. Kwa sababu hata shetani alipomjaribu Yesu alitumia Biblia hii akisema ya kwamba ameviona kwa Mungu akifanya au akisema, akiviweka. Yeye anavitumia hivyo hivyo kinyume na sisi. Kwa ni wakati wetu sasa. Mathayo 12 na ule mstari wa 29.
Mathayo 12 mstari wa 29. Yesu alisema hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Ni maneno ambayo Yesu mwenyewe aliyasema. Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza? Asipomfunga kwanza. Kwa pointi kubwa ni nini? Lazima utangulie kwanza kumfunga yule mwenye nguvu, kumfunga adui yako. Wachawi wanakuweza. Kwa nini? Kwa sababu walitangulia kukufunga. Walipokufunga ndipo wakaanza kukupelekesha, kukutumikisha, kufanya chochote wanachokitaka. Walitangulia kukufunga. Waweza kufunga ufahamu, usijitambue, usijielewe kwamba umefungwa. Waweza kufunga uchumi, wakafunga biashara, kilimo, wakafunga kazi, ajira. Wanatangulia kwanza kukufunga, ndipo waanza kukutumikisha kwenye umaskini, kwenye hiki na kile, kadri wao wanavyotaka. Kwa maana hiyo, katika vita zetu tunazopigana, unakuta hasa watu wale wa maombi wana maombi, ataingia kwenye maombi, ninakanyaga hiki, nateketeza hivi na hivi. Umeanza kwa wewe, unaanza kushindana, umeingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, nyumba ya adui yako, unataka kuanza kushindana naye moja kwa moja kabla hujamfunga. Kwa ukipigwa usiseme kwamba Mungu, mbona unioni, mbona umeniacha, mbona hujanisaidia. Alishakwambia unapoingia kwenye nyumba anza kumfunga kwanza yule mwenye nguvu. Biblia iko wazi. Ingia kwenye nyumba, anza kumfunga mwenye nguvu kwanza, anza kumfunga adui. Hauwezi ukasema leo ya kwamba ninakwenda kwenye vilinge vya wachawi, ninaharibu, nateketeza madawa manini manini. Utaenda kule. Je, umeanza kumfunga kwanza yule mmiliki wa ile eneo? Unajua yuko wapi? Wewe umeingia hujui mwenye nyumba yuko wapi, amekutegeshea wapi, kitu gani amekitega. Kwa hiyo unaingia kichwa kichwa, haujui nini kiko ndani, haujui yeye adui yuko wapi, amekaa wapi. Wewe unaweka lazima utapigwa, utake usitake, haijalishi wewe ni nani, wewe ni, haijalishi chochote. Umeenda kichwa kichwa. Usiingie kwenye kambi za adui kichwa kichwa pasipo kumfunga. Hauwezi kumshinda adui. Uko nyumbani kwake na unataka kumshinda bila kumfunga. Yeye anajua mazingira yake yamekaaje, anajua silaha ziko wapi, anajua vitu gani amevitega kwenye nyumba yake, anajua wapi bomu lipo, wewe unakanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kanuni muhimu na ya msingi kwa yule mtu wa vita, mtu anayesema mimi ni mtu wa vita, hakuna vita atakayonishinda, lazima ukijue kitu hiki. Na hii ni kwa wote, iwe ni mwana maombi ama wako kwenye maombi. Ni maisha kama uombe, manake adui ana mlango tayari ameshakufunga. Unashindwa kuomba, adui amekufunga. Hauwezi kufika na dakika 10 za maombi, umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna ufungulivu wako kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi na Mungu, anajua wewe ni mtu hatari sana. Kwa hiyo dalili ya kwanza, tayari ameshakufunga. Anakuwekea mipaka ya kuomba, anakuwekea mipaka kila mahali. Kwa nini alitangulia kwanza kukufunga? Mungu akishakufungua lazima uanze na kuwafunga adui zako. Jifunze kuwafunga kama wao wanavyokufunga wewe, na wewe jifunze kuwafunga. Mtu mmoja atasema, sasa nitawafunga vipi? Mimi nipo nyumbani kwenye maombi, mchawi yuko kwake, labda adui yuko huko.
Mapepo yapo huko, sijui yaliko, nitayakamata je niyafunge au nitamfuata nyumbani nimfunge? Kitabu cha Zaburi, Zaburi 49, Zaburi 149 na mstari wa 8. Zaburi 149 na mstari ule wa 8. Biblia inasema, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Mstari wa 9 anasema kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Kwa hiyo anasema wawafunge wafalme. Nani amfunge? Wewe unatakiwa kuwafunga. Kila siku unashindana na mchawi mmoja ambaye unamfahamu kwa jina na una uhakika kwamba huyu ni mchawi, lakini kila ukimpiga kwenye maombi, akija usiku anakukaba vile vile. Kwa hiyo inafika mahali watu wanasema, mbona mi naomba lakini wakija usiku wananikaba? Mbona mimi naomba sana kabla ya kulala, lakini nikilala wananikaba, wananitesa, wananitumikisha usiku, naamka nimechoka. Lakini ni mwana maombi, huenda hata ni mtumishi, ni mchungaji, lakini kwa sababu anashindwa tu kuwaelezea washirika wake ya kwamba jamani, mwenzenu nateseka, msinione nahubiri lakini nateseka usiku. Na mara nyingi utamkuta kwa mfano mtumishi ama mchungaji akikabwa usiku au akitendewa lolote baya na mchawi usiku, uwe na uhakika siku ya pili yake kwenye ibada atakuwa mkali juu ya wachawi, atahubiri juu ya wachawi, wachawi, wachawi. Nini shida iko wapi? Kwa nini umeacha kufundisha neno la Mungu? Unawataja wachawi, wachawi hivi na hivi, mnapata faida gani? Kwa nini yote hayo? Ni kwa sababu jana yake walimuhangaisha sana. Kwa hiyo mchawi yeye hajali wewe una nguvu, una upako, wewe ni mtumishi, si mtumishi, hiyo yote hajali. Ila ukikosea tu kanuni, haijalishi una upako kiasi gani, lazima tu atakunyanyasa kwa namna yoyote, lazima. Kwa hiyo usijiachia kwamba mimi na nguvu, mimi ni mwombaji, mimi na upako, mimi hivi na hivi. Ukikosea kanuni moja umekwisha. Kwa hiyo Biblia inasema katika Zaburi 149 na mstari wa 8, wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu. Unapoanza vita inamaanisha anza kwanza kufunga adui, na unawafungaje ya kutamka kwamba wewe mkuu wa anga unashikilia anga hili, unazuia maombi yangu, ninakukamata kwa jina la Yesu, ninakufunga kwa minyororo, ninakufunga kwa pingu za chuma. Tamka kumfunga, ninakufunga. Na unapotamka kumfunga, fanya kwa ishara ile ya kufunga, fanya ishara. Maombi ya vita ni maombi yanayoambatana na vitendo. Mchawi anapokufunga wewe, anafanya kwa vitendo huku akitamka. Huwaga alogi pasipo kutamka na vitendo vinaenda vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tamka, wewe mkuu wa wachawi ama wewe mchawi fulani, ninakufunga kwa pingu za chuma popote ulipo, ninakufunga, ninakukamata kwa jina la Yesu, ninakufunga kwa pingu za, ninakufunga kwa minyororo. Ukishamfunga, je, utamwacha hivyo hivyo? Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na kazi zote za yule adui, nazo hazitawazuru. Ukishamfunga lazima muweke chini yako, awe mateka wako. Wewe ndio utakayemtumikisha sasa. Yeye alikutumikisha mwanzo, sasa wewe umeshamfunga, lazima awe mtumwa wako, akutumikie wewe, umtumikishe kama yeye alivyokutumikisha. Na lazima muweke chini yako, chini ya himaya yako, chini ya miguu ya nyayo zako. Kwa Kwa natamka, ninakushusha chini yangu, ninakuweka chini yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautakuwa na nguvu, hautakuwa na uwezo juu yangu, hautakuwa na mamlaka juu yangu, hautaweza kuinuka juu yangu. Ninakukanyaga, ninakanyaga uweza wako hivi na hivi. Tamka sasa, jiachie sasa. Baada ya kumfunga sasa, hapo jiachie, jiachie, jiachie. Atapigwa, atakimbia, hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kusimama mbele zako. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba, na unakuta wengi wamekuwa wakinukuu sana huu mstari ya kwamba hakutaweza mtu yoyote kusimama mbele yangu, hakutakuwa na mtu atakuwa na ujasiri wa kusimama. Lakini kuna kitu gani ambacho kitamfanya adui aogope, atetemeke mbele zako? Kitu gani kinamfanya adui akimbie, akuogope? Yoshua 1 ule mstari wa 5. Yoshua 1 mstari wa 5 anasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa Mungu anamwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayekuwa na ujasiri na uwezo wa kusimama mbele yako. Ukishampiga mchawi katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika katika ulimwengu wa mwili mkikutana atakukimbia, atakuwa na kuogopa. Hawezi kuwa na ujasiri wa kusimama kwa sababu umeshamfunga, umeshampiga. Mwanzo alikuwa anakuja kwako kusalimia, anakukaribia kwa sababu anajua wewe ni mateka wake. Ila saizi yeye amekuwa mateka, hawezi kuja kwako kiurahisi, atakukimbia tu, atake asitake. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe ni mtu hatari, unaweza kufanya chochote juu yake muda wowote. Kwa hiyo lazima akuogope. Kwa kitakachomwogopesha adui sio kwamba wewe una nguvu au una imani au unasoma sasa Biblia au ni mwombaji, ni kwa sababu umeshamfunga, amekuwa mateka wa kwako, amekuwa mtumwa kwako. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana na atujaze maarifa zaidi, kwa sababu pasipo maarifa ni ngumu kushinda. Pasipo kuzijua kanuni hauwezi kushinda, hatuwezi. Tunaweza tukawa na Mungu lakini hatujui kanuni ya vita. Ni vile ambavyo unaweza ukawa mwanajeshi na una silaha na ukapelekwa vitani, lakini kama hujafundishwa kanuni za kule kupigana vita za kumshinda adui yako, bado utakufa na silaha unayo mkononi. Haimaanishi wote wanaokufa hawajui kanuni, ila ni uzembe pengine, ama kuna kitu kimefanyika, adui amemzidi maarifa, amemzidi ujanja. Kwa siku zote penda sana maarifa, penda sana maarifa, penda sana maarifa. Wengi utakuta wakipenda kuombewa kila siku, kwenda kwa mtumishi, niombee hiki na hiki, mtumishi niombee hiki na hiki. Na utakuta saizi watu wakihangaika na vitu kwamba atumie labda mafuta au chumvi au kitu fulani fulani, pengine atashinda. Je, una maarifa? Una kanuni? Unazijua kanuni za kumshinda? Hauwezi ukamshinda mchawi kwa mafuta tu. Hauwezi ukamshinda mchawi kwa chumvi, sijui kwa kitu gani. Wazee wa zamani walikuwa na kanuni zao kusema, ukiwa labda jini lipo limetua, basi chukua chumvi labda achoma kwenye moto, au mchawi au nini, watakimbia. Au chukua kitu fulani ambacho wanasema unakichoma, ile jini likisikia moshi wake. Hiyo sio, haitoshi, haitoshi. Hivyo vyote, hizo zote ni mbinu, sio kanuni.
Tunachomshinda adui, hatumshindi kwa mbinu, tutamshinda kwa kanuni. Mungu anachoangalia ni kanuni yake, haangalii mbinu. Mbinu inakuja badala ya mtu kushindwa kutimiza au kuijua kanuni sahihi. Kwa hiyo anaanza kutafuta janja janja, hapa nifanyaje, hapa nifanyaje. Adui yeye hatumii mbinu, yeye anatumia kanuni. Anajua Biblia imewambia watu wa Mungu hivi na hivi, lakini hawafuati. Yeye anatumia kitu kile kile dhidi yetu. Kwa hiyo usihangaike sana kutumia vitu hivi na hivi. Tafuta kwanza maarifa, soma neno la Mungu vizuri. Kila kitu kipo, hakuna chochote ambacho kwenye Biblia hakipo. Kila kitu kipo. Adui anatumia Biblia hiyo hiyo kukudanganya wewe. Wewe hujui. Mungu atusaidie sana na fanyia kazi kitu hiki ambacho Mungu anasema na wewe au ameruhusu kijue siku ya leo. Usiache ku like, ku subscribe, comment na share na watu wawili watatu video hii, na waambie pia wakaribishe wa subscribe channel hii ili wasipitwe ama usipitwe na kila somo ambalo litawekwa mahali hapa katika channel yangu. Mungu akubariki, na natumai kuanzia sasa utakuwa ukishinda. Sitegemei kuona umepokea somo hili alafu kesho ukaanza kuhangaika, kusumbuliwa na wachawi. Binafsi mpaka leo sikumbuki ni lini wachawi wamenikaba, sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sana sana tokea kipindi hicho sijamjua Mungu, walinionea. Lakini tokea nimeingia kwenye wokovu na kutafuta maarifa mpaka leo ni zaidi ya miaka mingi, hakuna ambaye amefanikiwa kunikaba ama kunitumikisha kwa namna yoyote. Kwa natamani pia na kiu ya kwamba na wewe pia usisumbuliwe. Kwa nini unasumbuliwa ukilala? Kwa nini? Kwa nini unateseka mpaka? Ni maombi yangu ya kwamba hiyo hali ifike mwisho leo. Hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali ifike mwisho leo, iwe ni mwisho, iwe ni mwisho. Pasiwepo tena adui wa kukuonea. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaijua kanuni. Mungu akusaidie, na unapoingia kwenye maombi, Mungu aseme nawe, akukumbushe ya kwamba unapoingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, anza kumfunga. Anza kumfunga yule mwenye nguvu. Haijalishi ni mizimu, haijalishi ni wachawi, ni waganga, ni mapepo, majini, chochote ambacho unajua hiki ni adui wangu, anza kumfunga. Iwe ni mkuu wa wachawi, mkuu wa anga, mkuu wa kitu gani, yeyote ambaye unajua ni adui wa maisha yako, hata awe ni mwanadamu, una uwezo wa kumfunga mtu. Una uwezo wa kukamata fahamu za mtu, fahamu za adui yako. Una uwezo, ila ukitumia kanuni. Ila ogopa usiingie kwenye vitu ambavyo havitakiwi. Usifanye mambo mabaya kwa watu, kwa sababu unajua una kanuni, kwa unaweza kufunga watu ovyo ovyo, hata sio adui, pengine hata sio mchawi, wewe umekazana kumpiga. Mungu apende. Mungu akubariki na tukutane katika sehemu ijayo. Usiache kutembelea chaneli hii ili usipitwe na masomo mbalimbali mazuri na mafunuo ambayo atanipa kuyafundisha na kuwapa. Amen.